Tunaanza hapa. Jina lako nani?
Naitwa Tumsime.
Tumsime, kutoka wapi?
Kagera.
Kagera.
Eh.
Unaishi wapi hapa?
Mulieti.
Unaishi hapa hapa?
Eh.
Ulikuwa mazo gani? Tumsifu, Tumsime.
Akili zilikuwa zinahama.
Akili zinahama.
Eh.
Kwa muda umeteseka kwa muda gani?
Katika kuzaliwa kwangu.
Tangu kuzaliwa kwako akili zinahama.
Eh. Eh.
Baada ya maombezi akili zimerudi.
Nimepona. Eh.
Ulikuwa nani kamleta? Ni mtoto wako. Hebu tuambie ni kwanza wewe mama, jina lako nani?
Mimi naitwa Augusta.
Augusta. Ulikuwa na tatizo gani Augusta?
Mimi nilianguka nikatereza nikakatika uti wa mgongo na mshipa wa fahamu.
Okay.
Alafu nikakatika huu mkono ukakatika mshipa.
I see.
Kwa hiyo ni mwaka wa 5.
I see.
Ninatibiwa Muhimbili.
I see. Baada ya maombezi nini kimetokea?
Sasa ikawa ni wakati naombewa nikawa nainama nashuka. Lakini sasa tatizo likaja kwenye mkono. Mkono ukawa na maumivu makali mpaka sasa unauma.
Yeah. Lakini baada ya kuombewa unashangaa unauzungusha.
Nauzungusha lakini bado
Na mgongo na kuinama.
huko nainama narudi napata ganzi mkono wa kulia kwa sababu walisema ni muscles zinabana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Makofi na vigelegele, kapiga hatua mbele za Bwana. Bwana Yesu atunze muujiza huu. Diski za mgongo, mkono, mifupa na iunga kwa jina la Yesu. Mama huyu kawe ushuhuda kule unakoishi na hapa, jinsi Yesu ambavyo amekuponya bure bila gharama katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyu ni mwanao, ana tatizo gani mwanao?
Mwanangu, nilipata shida kwenye placenta nilipojifungua.
Okay.
Lakini aliathirika akawa hawezi kupata ufahamu. Lakini tunapozidi kupata maombi na huku tulikuja kutibiwa KCMC.
Oh.
Baadaye ndo tukaweza kuishi huku, Mungu akapata ajali nikabaki naye.
Okay. Basi Bwana mrudishie ufahamu kabisa. Hata usimame uwe imara, watu wakushangae.
Amen.
Unaitwa nani?
Sime.
Tumsime, ili uje umsime Yesu kweli katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Ninaenda kwa uzima. Usikose hapa kesho endelee kupata dozi ya maombi.
Amen.
Umekanyaga mafuta hapa mama?
Siku nyingi.
Hapo umekanyaga mafuta kwenye uwanja?
Hapana.
Huko ulikuwa unazunguka na mafuta tu huko. Yamekuchosha. Leo utakutana na jina la Yesu.
Amen.
Naam, zungumza mwingine. Zungumza mwingine. Ehe. Jina lako nani dada?
Upendo.
Upendo, kutoka wapi?
Arusha.
Arusha papa. Sehemu gani Arusha?
Mauda.
Mauda. Ulikuwa na tatizo gani Upendo?
Nilikuwa naumwa kwa muda kuanzia mwezi wa 10. Baada ya hapo ndo nikaenda hospitali. Wakaniambia una tatizo la ini. Walivyonipea majibu nimekaa kidogo, tumbo ndo likaanza kujaa hivi.
Kwa hiyo hii sio mimba hii.
Hapana.
Ni hii ni kuuma, ndio tumbo limejaa hivi.
Sasa sijajua kama sababu ndo hiyo ya ini.
Au una mimba?
Hapana.
Ni mimba huna. Ila ni hii hili.
Ndo alisema hiyo.
Baada ya maombezi hapa nini umekiona kimetokea kwako?
Nilipokuja hapa palikuwa panauma sana. Ila sasa hivi ile maumivu sisikii.
Maumivu yametoweka. Makofi na vigelegele. Bwana Yesu akuponye kabisa ugonjwa wa hini, uwe huru kuanzia sasa. Uendelee kumtukuza Yesu na tumbo lipotee, mapepo na majini yame. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Nenda na uzima wako. Mama, naona ulikuwa na wheelchair. Nini kimekutokea? Unakaa wapi? Unaitwa nani?
Boma yangu hii hapa.
Bomako hii hapa. Ulikuwa na tatizo gani mama?
Mimi nilikuwa nimeteleza kwenye ubichi, tumbo ilinyesha, sasa utelezi nikadondoka, mguu ikakatika hapa.
Mguu katika hapa.
Alafu ikapasuka kwenye mfupa, ikapasuka hivi na hii goti ikatoka. Nikiwa hospitali wa Mount Meru nikarudishwa nyumbani. Nimekaa, wakaenda kufanya x-ray, wakasema mguu umeunga. Lakini sasa mguu ni mzito, alafu kwenye goti umekauka na joto inaniwakia silali.
I see.
Yaani hapa nilipo nikikaa ni kama nimekalia moto.
I see.
Kwa hiyo nina muda sana, maana nilikuwa nimetenduka tarehe 26 mwezi wa pili mwaka jana.
I see. Lakini baada ya kuletwa kwenye maombezi hapa nini kimetokea?
Nimeanza kupata uwepesi hadi kunitembeza.
Walivyoanza kutembeza umepata wepesi. Piga makofi mbele za Yesu wewe.
Amen.
Bwana Yesu akutendee muujiza ambao hujawahi kuona. Ulale leo kama mtoto mdogo. Maumivu na mateso yahame kabisa kwako. Hatimaye magongo yako yatupilie mbali. Waambie yuko daktari wa madaktari ameniweka huru.
Amen. Asante.
Katika jina la Yesu, bila maji wala mafuta, pokea muujiza huu katika jina la Yesu. Hii ni Arusha na hapa ni Muriet. Karibu sana, ibada zetu ziko kesho, tunaendelea hapa. Bwana awabariki. Tuketi kwa ajili ya kulisikia neno la Bwana jioni ya leo. Leo tena kama Bwana alivyotupa neema, tuko katika viwanja hivi vya Muriet Arusha kwa ajili ya kulisikia neno la Bwana. Umekuja hapa ni mgonjwa, hatutumii maji wala mafuta wala chumvi wala sabuni wala papai wala matunda. Tunaombea kwa jina la Yesu tu peke yake, na wale wagonjwa watafunguliwa katika viwango vingine kabisa. Tumepita huko katika mikutano mbalimbali, watu wengi wamefunguliwa kwa jina la Yesu, na leo ni zamu yako. Mshike jirani yako, mwambie leo ni zamu yako. Wewe ndio utakayeshuhudia ukawaambia watu wa Arusha, iko miujiza bila kutumia makorokoro, iko miujiza bila kutumia maji wala sabuni. Utaombewa bure, utamwona askofu bure, kila kitu ni bure, hakuna gharama ya aina yoyote ile. Kwa hiyo sasa jiweke tayari kusikia neno la Bwana. Kwa neno hili utakalolisikia ndio litakupa uzima. Kama umekuja ni mgonjwa hapa, Yesu utamuona wa wazi wazi. Amen. Maana anakuponya sasa hivi. Sema sasa hivi. Piga kelele sasa hivi. Aya, kaa tayari kupokea muujiza wako. Tumuombe Yesu. Bwana, asante kwa machache unayokwenda kusema nasi jioni hii. Utakwenda kutubariki katika viwango vingine. Jina lako litainuliwa na kubarikiwa, kwa sababu watu wa Arusha Muriet watamwona Yesu mponyaji bila mafuta wala maji, katika jina la Yesu. Kazi za kuzimu zishindwe, kazi za majini zishindwe. Bwana, utamalaki viwanja hivi na kuwavuta wote kuandamie wewe katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa, Rafiki umesamehewa dhambi zako. Rafiki umesamehewa dhambi zako. Tunaangalia kitabu cha Luka. Luka sura ile ya 5. Luka sura ya 5 tunasoma katika mstari ule wa Luka, ni Marko. Luka sura ya 5 tunasoma hivi katika mstari ule wa 17 mpaka mstari ule wa 26. Luka sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 26. Neno la Mungu linasema hivi: Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo. Walitoka kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuweko apate kuponya. Tuseme wote, uwezo wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wamemchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Hey, walikuwa na imani kubwa. Naye alipoona imani yao, tuseme wote, naye alipoona imani yao. Yesu anataka kuona imani yako leo. Wengine imani zao ni za mafuta, wengine imani zao ni za maji, wengine imani zao ni za chumvi na matunda. Lakini wewe uwe na imani na Yesu. Piga kelele, alipoona imani yao.
Alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Tuseme wote, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu hali akijua hoja zao akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Jepesi ni lipi? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako uende zako nyumbani kwako. Mara hiyo, tuseme wote, mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake. Sema haleluya. Huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu, wakasema leo tumeona mambo ya ajabu. Na wewe utaona mambo ya ajabu leo. Yesu niliyemleta hapa, hakuna maji, hakuna mafuta. Hapa sasa hivi utapona miguu yako, utapona macho yako, utafunguliwa kwa jina la Yesu. Mahali hapa Yesu wakati anafanya kazi ya kuhubiri Injili, Wayahudi viongozi wa dini walimkatalia, wakawazuia watu wasiende, lakini pia wakawa wanamchallenge, wanajaribu kumuona kwamba anachohubiri hakina maana. Kwa hiyo Mafarisayo, Masadukayo, waandishi walitoka kila kitongoji na kijiji na vitabu vyao, wakaja kumhoji Yesu, kumsikiliza sio kwa nia ya kuelewa, kumsikiliza kwa nia ya kumuuliza maswali. Amen. Lakini Yesu akajua hapa nilipokaa nina watu wa aina tofauti tofauti. Kuna watu wanakuja kuangalia kuna nini kinaendelea, kuna watu wanakuja kuuliza maswali, kuna watu wakorofi katikati hapa. Lakini wote alikuwa nao. Kwa hiyo na kilicholeta tofauti ni ile ishara. Wakaja watu wengine wenye nia ya kupona ambao hawakuwa na maswali yoyote. Wao wanachotaka ni uzima juu ya mgonjwa wao. Wakakuta ukumbi umejaa, wakatoboa dari juu, wakamuingiza yule mgonjwa chini kwa kamba, wakamteremsha. Na mbele ya Mafarisayo na Masadukayo, huenda alikuwa mtu wao, mshirika wao. Wakamshangaa ameshushwa kwenye godoro, yuko mbele ya Yesu. Na Yesu akawatazama, akatazama pande zote mbili, akaona wanamkodolea macho. Akawaambia mbele ya wote, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Wale waliokaa pale wakasema, huyu nani? Sasa kilichowaleta kikawa dhahiri. Wakaanza kuhojiana maswali, nani huyu anasamehe dhambi? Tunajua mtu anayesamehe dhambi ni Yesu peke yake. Huyu nani anasamehe dhambi? Yesu akatambua ndani ya roho zao, watu hawa wana mabishano, watu hawa hawaelewi uwezo wa Mungu. Akawaambia, lepesi ni jipi? Lepesi ni lipi? Lililo jepesi ni lipi? Kumwambia mtu umesamehewa dhambi au jitwike godoro uende nyumbani kwako? Wale Mafarisayo hawakujibu neno, wakakaa tu wamekodoa macho. Yesu akamwambia yule kilema, yule mtu ambaye amepoza, yule mtu ambaye hana uwezo, akamwambia jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Wale wote wakakodoa macho kuona mtu ambavyo anajitwika godoro ambaye amepoza. Ghafla nguvu zikamuingia, akanyanyuka mwenyewe binafsi, akarukaruka, akaanza kurukaruka mbele yao. Biblia inasema mbele yao wale hasa Mafarisayo wasioamini, mbele yao akarukaruka, akashangilia. Baadaye akajitwika godoro lake, anaenda nalo barabarani ili watu wamuone aliyekuwa amepooza sasa anatembea. Wakamuone yule ambaye walishindwa kumponya na maji yao na mafuta. Wakamuone yule ambaye alikuwa muumini wao hapo zamani, Ni mgonjwa, ameshindwa kumhudumia. Wanamtakisha pesa, wanamwambia kukuhudumia ni pesa. Sasa wamuone anakatiza mitaa, bila shaka watamuuliza, nani kakuponya? Atawaambia nani? Alikufanyia nini? Aliniambia tu jitwike godoro uende. Yesu hapa hakuwa na maji, akusema kanyaga mafuta, akusema weka chumvi, alimwambia tu jitwike godoro. Hawa unaona leo manabii wa uongo hawa wanaotumia mafuta na maji wanakuja kuwapoteza Watanzania. Wanajenga hivi vitu vinaitwa unabii, wanajenga mavibanda kila kona, kila mahali. Wamekuwa kama wachuuzi tu. Kwa hiyo wanauza biashara hizi. Mafuta sio bure, maji sio bure, chumvi sio bure, ni kama biashara tu unaenda kuuza katika soko la Mlombo pale. Hawa nao wanaleta biashara kwenye kanisa la Bwana. Huyu chumvi, huyu mafuta, huyu vitu gani? Na watu kwa kuwa hawana taarifa kwamba Yesu anaweza kuponya bila gharama, wanaenda huko. Wanadhani wanakwenda kumtafuta Mungu wa kweli, kumbe wanapotea kabisa. Leo tumefika Arusha Kanani Bible Church. Tunataka tuambie yuko Yesu anayeponya bila mafuta katika jina la Yesu. Yuko Yesu anayeponya bila maji. Yuko Yesu anayeponya bila pesa. Yuko Yesu anayeponya bila matunda ya aina yoyote. Utaleta mgonjwa wako hapa hata bila kuniona, hana kunigusa, nitasema tu kwa jina la Yesu wa Nazareth, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Na utashangaa miguu yako itatiwa nguvu. Masikio yako yatakwenda kusikia. Utashangaa mikosi itaondoka kwako. Utashangaa kazi za giza zitapotea kabisa katika jina la Yesu. Ile milango ya shetani ambayo ameiachia kwako, amefunga kazi zako, amefunga tumbo lako usizae, amefunga biashara zako, leo tunakwenda kulegeza kifungo hicho. Baada ya leo jiandae kupokea wateja wa kutosha kwenye duka lako. Baada ya leo jiandae kupokea baraka kwenye familia yako. Baada ya leo jiandae watoto wako Mungu anawakarabati na kuwanyosha leo. Wale ambao wamekuwa wamepotea wafanye vizuri shuleni, Yesu atasimama leo na kukubariki katika jina la Yesu. Akamwambia mwenye kupooza, jitwike godoro lako, jitwike godoro lako. Mara akatembea. Wewe nawe nikimaliza maombi nikikwambia tembea, tupa mawili chea, anza kuzunguka, jicheki unapoumwa, utashangaa all the suddenly umepokea muujiza katika jina la Yesu. Mshike jirani yako mwambie, unaamini maneno haya jioni ya leo? Kama unaamini piga kelele haleluya. Piga, hebu nyosha mkono wako juu, sema haleluya naamini. Sema haleluya naamini katika jina la Yesu. Sasa hivi naenda kukuombea na Yesu anakwenda kubadilisha historia yako katika jina la Yesu. Angalia Biblia hapa tena. Tazama neno la Mungu linasemaje mahali hapa katika kitabu cha Luka pale pale. Labda kabla sijaendelea mbali kidogo, nataka uangalie Luka 13. Luka 13. Luka sura ya 13 mstari wa 10. Luka 13 mstari wa 10. Luka 13 mstari wa 10 mpaka 17. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Unasikia? Unasikia? Alimwekea mafuta, alimwekea chumvi, Alimuona mama amepooza kwenye kanisa, alimtoza hela, alimwambia mama umefunguliwa kwenye, akaweka mikono juu yake, anamsaidia yule mgonjwa apone. Sasa hao manabii wa uongo walioko Arusha wanafanya hivi, wakija ni mgonjwa uje uende na pesa. Ni kweli? Uende na unaumwa, hela una. Huna nguvu za kiume, hela huna. Una nguvu za kufanya kazi, hela huna. Alafu unafika pale, kabla hatujamuona huyo mchungaji, kwanza nini? Hawa ndio maana mtakuwa kujua hawa ni manabii wa, tuwakimbie. Tutafute, tuendelee kusearch, endelea kutafuta, utapata kanisa ambalo kweli Yesu wa kweli yumo. Kaa hapo katika jina la Yesu. Tusihangaishwe na dini, tusihangaishwe na manabii. Wametabisha nchi, wametabisha Arusha. Manabii wa uongo wametabisha Arusha. Kila mmoja anayefungua banda, pesa, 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 hela, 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 nabii, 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 utoaji, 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 ninatabiri, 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 lele, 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 lele. Na watu wanaenda kwa sababu hakuna kitu mbadala. Arusha tumeleta kitu mbadala. Kanaani Bible Church tunaifungua hapa. Na ukitaka kujua kwamba sisi tumeestablish, sio kwamba tunaanza hapa. Tuko kila mahali, mpaka nje ya nchi, Amerika, huko wapi, huko wapi tumefungua matawi. Tuna matawi Tanzania nzima. Sio kwamba tumekuja tu hapa, tuna msingi wa kutosha. Tuko Burundi, tuko Kenya. Kwa hiyo na hapa nako tumekuja kuwaletea Kanaani Bible. Andika kwenye TV yako, kama una smartphone, Robert TV Tanzania, utapata kile kinachofanyika duniani. Kwa hiyo na hapa Arusha tumekuja kufungua tawi hili, tuwaambie watu wa Arusha manabii wa uongo siku zao zinahesabika. Mungu ametuleta hapa kama njiti ya kiberiti, msitu wa Arusha utateketea. Mungu amewahurumia watu wake Arusha, amesema manabii siku zenu basi. Unaweza usielewe, lakini ndio habari ya mjini. Sema amen. Kutokea hapa watu wataijua kweli. Hakuna kuibia watu tena, hakuna chumvi tena, hakuna sabuni tena, hakuna pesa. Mshike jirani yako, no more oil, no more water. Amen. Ni kwa jina la Yesu. Anasema mama, umesamehewa, amini, umefunguliwa kifungo chako. Yule mtu anatembea. Amen. Tunataka wachungaji kama hawa ndio wahubiri Arusha, wahubiri Tanzania, wawasaidie watu wa Mungu kupona, kufunguliwa, kwenda mbinguni, na sio kufungua makanisa kwa ajili ya kukusanya hela za watu wanyonge na kukuaibia kwa jina la Yesu. Sasa Kanaani tu tumekataa. Tutafungua hapa banda, tutafungua hapa kanisa na tutamhubiri Yesu wa kweli. Muda si mrefu wale saizi wanaona kama tu tunacheza. Muda si mrefu akiona athari zinaanza kuwapata, ni dakika moja tu, ni watu kujua ukweli wakaanza kukimbia. Sasa mtu anaenda kuhubiri, watu wanakuja kupona, matokeo yake wanakufa wote. 20 kufa kwenye uwanja sio mchezo. Oh, kwa sababu kulikuwa na watu wengi, mpangilio haupo. Hapana, tumeshafanya mikutano ya watu wengi maelfu. Hizo ni danadana tu za kudanganya watu. Tunajua kilichoko nyuma hapo. Kama unatumia biashara yoyote ya manabii wa uongo ya maji na mafuta, yako makafara hapo. Amen. Hatuwezi kunyamaza tu tukasema oh, watu wanaweza kunani tu, wanaweza tu waka kwa sababu mpangilio kuweko. Yesu alikuwa na maelfu, hakufa mtu hata mmoja. Amen. Mikutano ya Yesu ilikuwa na maelfu kuliko mtume yeyote na nabii yoyote duniani. Bonnke alikuwa na maelfu, wapi ulisikia wamekufa? Watu wanakuja kwa uzima. Sasa hii biashara ya wanakufa kwa sababu utaratibu wamekiuka utaratibu wa Biblia. Wanaweka mafuta, alafu mafuta yenyewe yanateleza, wanaweka kwenye sheeting, mafuta yenyewe ni aina fulani ya mafuta yanateleza mno. Kwa hiyo ni watu wanapoambiwa kimbia hapo, wanajua kinachoenda kutokea. Ni kula mweleka tu.
Watu wanadondoka, wanadondoka tayari. Na watu wanasema oh, ni bahati mbaya. Hapana, lazima ufanye uchunguzi mzuri. Kwa nini yatumike mafuta? Amen. Kanani tumekuja upya. Tunamhubiri Yesu aliye hai katika jina la Yesu. Niseme nisiseme? Hawa jamaa zangu saizi utaona wakisikia wanasema kwa nini? Nataka nikwambie, mahali ambako yuko ni Yesu atafanya mapinduzi makubwa. Arusha inapinduliwa, Tanzania inapinduliwa, ulimwengu unapinduliwa kwa jina la Yesu. Mwanangu anamwambia yule mgonjwa anatembea, yule aliyepindana ananyoka. Hatuoni dalili yote ya mafuta wala perfume, hatuoni maji, hatuoni gari la maji. Lakini nabii uongo saizi hapa angekuwa na gari la maji. Ukienda kwenye hayo mamikutano ya manabii wa uongo, watu wamesheheni, huyu peni ya upako, huyu mafuta sijui ya miale 7, ya miale 3, ya mwale 1, hizi takataka. Tunakwenda kwa jina la Yesu. Sema amen. Mwisho tunaona hapa Yesu anamwambia yule mgonjwa, ameletewa mgonjwa akiwa dhaifu, amechoka. Wale waliomleta hawajui sababu, amerogwa, amechezewa, ana nini. Wao wakasema mradi Yesu anaponya tumpeleke huko tutajua. Yesu alipofika aliwaambia sababu, akawaambia mwanangu umesamehewa. Wale wakasema tumekuja kuombewa, huyu anatueleza habari ya dhambi. Yesu alijua tatizo la magonjwa mengi ni nini? Unapofanya dhambi unamkaribisha ibilisi. Unapofanya dhambi wachawi unawakaribisha. Unapofanya dhambi maadui wana nafasi ya kukuweza na kukushambulia. Lakini pale ambapo utatubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, mahali ambapo utaamua kuacha dhambi, utakutana na Yesu aliye hai. Chanzo cha magonjwa mengi ni nini? Dhambi. Ukifanya dhambi, ulinzi wa Mungu unakuwa haupo kwako. Kwa hiyo ibilisi na wachawi wanakuroga, wanaroga mwanao, wanakuroga mwenyewe, wanaroga na biashara zako. Unahangaika huko, lakini kuna mtu anafunga zile kazi unazozifanya. Akiona tu umefanikiwa, oh, mimi ndiye nayekaribisha watalii wote hapa. Kuna mwenzako naye anafanya biashara kama ya kwako. Sasa ana na kazi za wafanyabiashara wote mjini, kama ni mabasi, kama ni malori, kama ni biashara yote, hata nyanya sokoni, wanarogana. Unalijua hilo? Unalijua hilo? Wanarogana. Ukiwa na mabasi lazima umroge mwenzio. Nilikuwa nakumbuka mtu mmoja anafanya basi za kwenda Kigoma, walimroga kwamba yale mabasi akawa yanagongana tu. Yanagongana, akifika eneo fulani yote yanagongana pale, akawa anapata hasara tu. Mwisho akatoka barabarani kabisa. Ukiwa unafanya biashara yoyote ile, mwenzio anayefanya biashara kama wewe anakuroga. Badala atie bidii afanye afaidike kama wewe, yeye anaona ni kukuroga. Akiona yeye auze na wewe unauza, huenda unanyota. Watu wanakupenda, watu wanakufuata. Nataka kununua nyanya, nataka kununua vitumbua, nataka kununua vifaa vya ujenzi. Yeye kama auzi, atie bidii ya kwenda kutafuta na yeye apate wateja, yeye anaona dawa ni kufanya nini? Ni kukuroga wewe uharibikiwe. Anakuroga na yeye mwenyewe biashara zake haziendi, wote mnafanana. Lakini amekuonea wivu. Kaini alipoona Abili amefanikiwa, alifanya nini? Alimuua. Badala yeye atie bidii, Mungu akamwambia ukitenda vema utapata, na wewe utende vema upate kibali. Kaini akasema hata huyu bwana huyu lazima nimshushe afe. Akafa. Yeye akuendelea, na yule ambaye alikuwa anaendelea naye akafanya nini? Akamuua. Kwa hiyo mtu yote mwenye roho ya shetani huwa hapendi kuona unafanikiwa, unaendelea. Anataka mkae kwenye maisha yanayofanana. Ukiuza vitumbua kuliko yeye anakuroga. Ukiuza mbao kuliko yeye anakuroga. Ukipata wateja kuliko yeye anakuroga. Akiona umefanikiwa, yeye anakuroga. Akiona umevaa vizuri kuliko yeye, anaanza kuuliza hela katoa wapi? Sio kazi yako. Amen.
Tunaona mtu anavaa kanisani, hela ameitoa ni wapi? Sio kazi yako wewe. Kabarikiwa na Bwana. Lakini hela ameitoa sehemu gani? Ujue roho hizo ni roho za kina Kaini. Anataka akuroge. Mboni, lakini ungekuwa unavaa vibaya, hakuna mtu akufanya nini? Wakukusemesha. Ukivaa vinguo nguo vibovu bovu, ndala moja nyeusi nyingine ni nyeupe wala. Lakini ngoja uvae vizuri, unukie nukie kwa kaka perfume, huyu hela anatoa sehemu gani? Ni kweli. Akiona umefanikiwa, akiona una pesa, umejenga, huyu hela za kujenga amezitoa wapi? Sio kazi yako. Lakini kwa nini uulize? Yaani unataka akae chini kama wewe. Leo Mungu atakuinua juu kama. Kwa nini amejenga? Kwa nini amevaa? Kwa nini amesomesha watoto? Kapata wapi hela kuweka umeme? Kapata wapi hela kujenga? Maswali haya hutoka kwa kina Kaini. Na mara moja wakigundua baraka zinakuja kwako, wanataka kukuua. Mshike jirani yako muulize, ushakutana na Kaini yao bado? Wapo. Mchungaji, ukiendelea vizuri kwenye kazi wanakuroga. Ukisoma darasani ukaanza kupasua hanga wanakuroga. Ukifanikiwa mtoto wako akaenda juu wanakuroga. Leo tunakupa kinga kwa jina la Yesu. Amua kuokoka tu ndiyo dawa ya wachawi na kuwashinda. Amua kuacha dhambi tu. Hata kama walikuwa wanapaa kwako, ukishaokoka unakuwa chini ya ulinzi wa Mungu. Amen. Malaika wa Mungu atakaa juu ya dari ya nyumba yako kushughulika na wale walikuwa wanakutesa watoto wako, wanakutesea familia yako, hawatakuweza. Baadaye watasema huyu mama mchawi huyu. Kwa nini? Ah, mama hatari kabisa. Niambie kwa nini? Tulikuja kwake tukaona kuna moto na waka, kuna bahari, wa manake wameshindwa. Ukienda Amerika wanakuambia ukipata uraia wa Marekani unalindwa na serikali ya. Sasa huku kote Afrika wakienda wanataka sana kuwa raia. Akishakuwa raia akapata ile kadi rasmi kwamba ni residence wa nchi hiyo, anajisikia kwamba sasa hata akija Tanzania. Yuko rafiki yangu mmoja anaitwa Nyokwa Jedone kule Colorado. Anasema siku nakuja Afrika nikafika uwanja wa ndege, kwa sababu na rangi kama watu wa Afrika, watu wakanijua ni Mwafrika mwenzao. Mama mmoja kwenye foleni pale akanichelewesha wakati tunakagua pale, sogea, pita pita, anaangalia. Alivyoona ni passport yangu ya Amerika, akaniangalia usoni, wewe ni Marekani? Kama ya. Akaninyenyekea sana na kunipa kipaumbele. Kwa hiyo nakwambia mchungaji, ukipata uraia wa Amerika hapa utaheshimika huko Afrika. Kwa hiyo ukiwa na ubalozi wa Marekani, I mean ukiwa na uraia wa Marekani, wanaamini utapata ulinzi kutoka serikali ya. Wanasema hata hatuhangaiki, ukifika kokote kwenye uwanja wa ndege unapewa visa bila matatizo yoyote. Lakini sasa ole wako utoke nchi hizi za kusini mwa Afrika huku. Ukifika tu lazima ukaguliwe, wala huwezi kupata passport mpaka ukaipate huko kwenu. Lakini raia wa Marekani popote uwanja wa ndege anapewa visa hapo hapo. Hatuendi kuhangaika kwenye ubalozi kule, si unatafuta visa. Ukiwa raia wa Marekani, uwanja wa ndege ukishuka Dar es Salaam unapewa. Ukishuka Entebbe unapewa. Ukishuka ni Kigali unafanya nini? Unapewa kwa ile hadhi ya watu wa Amerika. Na wewe ukipata uraia wa mbinguni, shetani atakuogopa katika jina la Yesu. Tatizo tunakuwa sio raia wa mbinguni. Tunasema Bwana asifiwe, tumejaa uongo, tumejaa dhambi, tunataka dini tu. Ndio matokeo yake tunakanyaga mafuta na kufa. Tunakufa kwa sababu hatujawa raia wa leo. Tubu dhambi maanisha kuziacha. Nataka nikuambie utakuwa raia wa mbinguni. Ukikataa utacheza na mashetani tu, utaendelea. Kila ukinyanyuka wanakuvuta chini, kila ukienda wanakuvuta chini. Utafanya kazi ukiwa mdogo mpaka mvi zitakutoka na upara, na maisha yako yatabaki hapo hapo ulipo. Leo uwe raia wa Amerika. Amini, uwe raia wa. Mshike jirani yako muulize, unautaka raia wa mbinguni wewe?
Haleluya. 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 Sasa ni rahisi sana. Ukiamua kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, Yesu anakufanya raia wa mbinguni. Amen. Ukishatubu dhambi, magonjwa yako yote yataondoka. Kwa jina la kila maradhi yako yote yatatoweka. Na utasimama kwenye kijiji chako, utawaambia mimi ndimi yule nilikuwa natembelea gongo, ndio mimi nilikuwa sisikii, lakini kwa jina la Yesu leo nimesikia. Hapo ulipo simama juu kila mmoja. Simama juu kila mmoja. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nikimaliza kuomba tutafanya zoezi muda si mrefu ujao. Sasa hivi nitaomba. Sasa hivi nitaomba. Unaniangalia kwa YouTube, hutaki dhambi, unataka kuwa raia wa mbinguni, ni much better ukatubu leo, wakati wengine wanatubu katika viwanja vya Arusha hapa Murieti. Amen. Unajifahamu ni mwenye dhambi na hutaki dhambi, hebu kila mmoja weka mikono yako juu mbele za Bwana. Kila mmoja weka mikono yako juu mbele za Bwana. Sema maneno haya: Bwana Yesu. Kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda. Naomba rehema, naomba msamaha, nataka kuwa raia wa mbinguni. Yesu nisaidie, katika jina la Yesu. Amen. Makofi na vigelegele.